Tunaangalia leo inshallah masala nyingine ambayo kwamba ni muhimu katika ataamul baina bani Adam au baina albashar jami'an, msingi ambao kwamba ni muhimu katika relation yetu kwa binadamu, uhusiano wetu katika mambo kadhaa wa kadhaa. Msingi huu kuachwa kwake umesababisha maafa makubwa sana katika dunia. Ukitazama msingi huu umeachwa katika mambo yote, umeachwa msingi huu katika mambo ya uchumi, umeachwa katika mambo ya jamii na mengineyo, na kwa sababu hiyo umesababisha maafa makubwa sana duniani kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu. Ni msingi wa kuhurumiana, msingi wa kuhurumiana. Kuhurumia, na ndio nikakwambieni katika maudhui ya jana kwamba itakuja maudhui yani ya leo ambayo kwamba kidogo inahusiana na jana katika upande mmoja. Ukisoma katika Qur'ani yetu na katika mambo yetu yote Waislamu, utaona kwamba sisi kwanza mambo yetu yote tunaanza kwa risala fulani. Qur'ani imeanza kwa risala hiyo, sisi wenyewe tunaanza mambo yetu kwa risala hiyo. Pale Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, halafu akaikariri tena katika hiyo hiyo Sura al-Fatiha akasema tena Ar-Rahmanir Rahim. Hii ni sifa au hizi ni sifa za Mwenyezi Mungu ambazo chimbuko lake ni moja, kwamba Mwenyezi Mungu ana sifa ya kuhurumia, lakini kuna sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu kawapa viumbe wake vile vile. Sifa zake Mwenyezi Mungu kawapa viumbe vyake, haizuru kuna tofauti baina ya sifa hii na hii. Sifa hii ya kuhurumia kampa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na akatutaka sisi tuwe nayo, kuhurumia viumbe wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwa hilo. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kakujieni mjumbe ambaye kwamba mjumbe huyo ni miongoni mwenu wenyewe, ni mtu kama nyinyi. Mtume sallallahu hakutoka katika majini wala katika malaika wala katika ruhaniyat wala katika popote pale. Kazaliwa na baba na mama kama nilivyozaliwa na mimi na wewe, na baba yake naye vile vile ni yule yule Adam kama mimi na wewe, anatokana na udongo kama mimi na wewe. Kafanya hayo Mwenyezi Mungu tulete mtume na hiyo kwa sababu nini? Tupate kufahamu risala yake. Angetuletea malaika hapa, pengine tungeogopa tukakimbia. Angetuletea majini, pengine tungeogopa tukakimbia. Na wakati mwingine humuoni. Haya, kakuletea mtu kama wewe, lakini kampa sifa ambazo kwamba si kila mtu anazo. Sifa moja ni hii sifa ya rehma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, mambo ambayo kwamba yanakupeni tabu nyinyi Waislamu, basi mtume kwake anaona uzito, hataki nyinyi mpate tabu. Hiyo moja katika rehema yake, hapendi kwamba Waislamu wapate tabu. Sasa wewe ukijipima leo, itizame jamii zetu kwamba watu vile kadiri wao wanavyopata tabu ndio wanafurahi, anajiita Muislamu huyo. Imamu wetu ni hasadi, ndio imamu wetu. Wewe ukipata tabu ndio anafurahi, ukipata kheri yeye anamkera, kama vile mambo ya kinafiki na makafiri walivyokuwa, na sisi imekuwa pale pale sasa hivi. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa yake ni hiyo, na hiyo ndio sifa ya muumini. Kila muumini ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anakuwa na sifa hiyo. Anapenda watu aone wanaishi vizuri, anapenda watu waone wanapata raha. Na hapo ndio ujipime, jipime kwamba una imani ya kweli, kama huna hasad. Utaka kujijua kama una hasad wewe au huna. Tazama, mtu akipata kheri wewe unafurahi au unachukia? Ukiona moyo wako umekunjana kwa sababu kuna mtu kupata kheri, basi jue una hasadi. Fanya njia ya kujitibu. Na njia moja ya kujitibu hasad ni kufanya ibada sana na kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kumsalia mtume sana na kuomba dua sana. Mwisho wa hasad inakuwa inaondoka ile, kwa sababu ni maradhi ya moyo haya, na moyo unakuwa unajitibu kwa ibada.
Kwa hivyo hiyo ni meseji ya kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu mtume wake sallam. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, anakuwa na pupa yeye, anataka haraka haraka muongoke, mfanikiwe. Anakuwa na pupa mtume, hacheleweshi mambo ya kheri, anaomba haraka haraka mambo yaende vizuri. Bil mu'minina, anasifa hiyo, bil mu'minina raufur rahim. Lakini angalia hapo aliposema, Mwenyezi Mungu hakusema raufur rahim bil mu'minina, hakusema hivyo, akasema bil mu'minina raufur rahim. Yeye ni mpole na mwenye huruma, lakini kwa waumini. Sisi leo tumeweka kinyume chake. Watu wanakuwa anaweza kumpenda kafiri zaidi kushinda Muislamu mwenzake. Watu hawapendani kwa misingi ya dini, wanapendana kwa misingi ya kidunia. Kwa hivyo hii ni sifa moja roho. Alafu akamtaja tena sifa yake Mtume sallam, sifa yake ni kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tizama, yani mpaka jiwe, mpaka mbingu, mpaka maji, mpaka wanyama wote wamepata rehema kwa kuja Mtume. Mtume sallam ni rehma lilalamina, hakusema kwamba li bani Adam wala lilmukallafina wala liljin wala lilinsi waljin, kasema lilalamina, kwamba Mtume sallam ni rehma kwa walimwengu wote, kila kilimwengu inaingia, mpaka jiwe, mpaka mambo yote yanaingia, yanapata rehma. Kwa nini? Kwa kuja kwa Mtume sallam. Kwa hivyo hii sifa ya huruma, ndugu Waislamu, ni sifa ambayo kwamba tumepiga teke kuona huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahimiza huruma, na hili ndio kidogo limeungana na jana, kuwafanyia huruma. Kwanza kuna riwaya inasema kwamba ukitaka kupata rehema ya Mwenyezi Mungu, irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa. Na riwaya hiyo kwamba wewe ukimwonea huruma huyu aliyoko ardhini, bila mwenzako na viumbe wenzako, aliyeko mbinguni, yani Mwenyezi Mungu. Si lazima kama wanavyosema ndugu zetu kwamba Mungu yuko mbinguni kakaa kitako. Hii ni taabiri inatumika katika Qur'ani, imetumika kwamba yuko mbinguni na kuna mwingine yuko mbinguni na ardhini, aya nyingine Mungu yuko mbinguni na ardhini, umefahamu? Kwa hivyo haijakusema kwamba yuko mbinguni kaa kule mbinguni kama wanavyosema ndugu zetu. Mbinguni ni maendesho yake Mwenyezi Mungu, maendesho yote mbinguni, Lauhul Mahfudh iko huko, malaika wako huko, kwa hivyo wanapata amri kutoka huko. Ndio maana ndio ikaja taabiri hiyo kwamba yeye yuko mbinguni. Haijakusema kwamba yuko mbinguni mbinguni kweli. Mbingu Mwenyezi Mungu kaziumba, zilikuwa hazipo, na yeye yupo kabla ya kuwepo mbingu, wala habadiliki, yuko vile vile. Kwa hivyo ukimrehemu, ukimwonea huruma kiumbe mwenzako, na wewe Mwenyezi Mungu atakufanya, atakurehemu. Ukitaka kupata rehema Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio mpime mtu ambaye kwamba ukimwona jitu katili katili hivi, inakuwa halijali jali jue basi huyo mtu huyo yuko mbali na rehema Mwenyezi Mungu huyo. Mtu ukimwona katili katili, haoni huruma viumbe wenzake, basi huyo ni alama moja kwamba huyo mtu kaangamia huyo, labda atubie, arudi katika uongofu wake. Lakini hiyo ni alama moja kwamba huyo mtu ameangamia. Mwenyezi Mungu, innama yarhamu Allahu min ibadihi arrahma, Mwenyezi Mungu anawarehemu katika waja wake wale ambao kwamba wana huruma. Wenye huruma ndio ambao kwamba anawahurumia. Kwa hivyo hizi huruma zipo kila pahala, yani Mwenyezi Mungu kaziweka kila pahala, kwamba huruma kuanzia binadamu, wanyama, kila kitu. Wale maimamu wenyewe wenye elimu ya Mungu walikuwa hawakati hata kijiti cha mti kama hana haja nacho hakikati. Mfahamu, kijiti kama haja nacho basi hakikati. Kwa hivyo namna hivyo, ndugu Waislamu, lazima tuilee mioyo yetu namna hiyo, kuwa na huruma, na ndiyo msingi, asasun min ususi taamul baina almuslimin. Hii ndio msingi mmoja katika misingi ya nini, ya relations, uhusiano baina nani hawa Waislamu. Na mambo mengi alivyokuambieni yametokea mambo kama katika zama za utumwa kulitokea unyama, mambo ya kinyama kufanyiwa watumwa. Ndio maana ikatokea nini? Ikatokea mabalaa hayo duniani, mabalaa ya mapinduzi, mabalaa ya mambo gani, kuwamo yote msingi wake ni ule watu kuacha huruma. Maana huruma huko nchi nyingine za wazungu kabisa, mwenye nacho anacho, hajali aliko hanacho. Ndio ametokea mafikira mbalimbali, kumetokea sijui siasa za kijamaa, siasa ya ujamaa ikaleta balaa kubwa katika dunia, Imesababisha watu wengi kupoteza maisha yao. China walikufa watu mamilioni alioua Mao, Rusi wa pahala gani, watu kunyimwa uhuru. Yote imetoka nini? Msingi wake umekosekana huruma. Umeanza tangu katika masala ya uchumi. Mwenye nacho hamjali alokuwa hana. Huruma ziko namna kila pahala, yani tunazungumzia huruma kila pahala. Mtume sallam siku moja Abu Dharr yeye alimtia aibu sahaba mwenzake. Unajua masahaba ni walikuwa na ujinga mwanzo kabla kuja Uislamu, ni wajinga kwa maana wajinga sasa. Isipokuwa Uislamu ukawalea vizuri wakatakasika mpaka akawa ni watu bora baada ya mitume. Unaona Uislamu raha yake. Yaani mtu anatoka katika ujinga, ujinga kwa maana ya ujinga, yani mtu anamuua mwanawe, anamzika mzima, mambo kama hayo. Anatoka pale kabila moja anakwenda ananyosha mguu wake pale katika soko, wa pili mwingine anatoka kabila mwingine ukata vita tayari wanauana watu maelfu. Vita vya Aus na Khazraj vimedumu sijui miaka mingapi, nafikiri karne moja na kitu, something like that. Wanapigana. Ujinga kama ujinga ulikuwa umetanda katika Arabia. Mtume sallallahu akaja na risala hiyo Uislamu, wakaitakasa nyoyo zao, wakazitakasa mpaka wakawa Waislamu wa kweli, yani ikawa hakuna watu bora baada ya mitume kama sahaba. Kwa kutenda, Kwa kutenda. Sio leo Waislamu hawa, nitakupa mfano. Leo kuna mambo ambayo kwamba ni ya kawaida. Waislamu wao naona masahaba wakiona kwamba ni unafiki. Ndio maana kuna riwaya ya Anas bin Malik anasema kwamba nyinyi mnafanya mambo ambayo kwamba ni kama kope ule udogo wake. Sisi katika zama zetu za masahaba tunaona ni unafiki mtu kufanya. Tumefahamu eh? Mtu leo kama mfano haendi msikitini kusali jamaa, watu ile jambo la kawaida, mtu hasali msikitini jamaa. Masahaba kwao wanamuona mnafiki, tena maalumun nifaqi, ni mtu ambaye kama unafiki unajulikana sasa. Kwa hivyo Abu Dharr huyu yeye siku moja alimtia aibu, kwa kwanza bado ujahilia umo katika moyo wake. Kamtia aibu sahaba mwenzake kwa sababu nini? Mama yake ni mtu mweusi. Yani si Mwarabu ni mama yake. Yeye baba yake Mwarabu lakini mama yake si Mwarabu. Na Arabu mambo kama haya ndio amekuja na ujinga kama huo. Akamwita akamwambia kwamba ya ibna binti Sauda, kwamba wewe mtoto wa kijakazi cheusi yani. Mtume habari ilipomfikia yani uso wake ulipiga wekundu kwa hasira. Akenda pale akamwambia innaka mru'un fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye kwamba katika moyo wako kuna ujinga bado. Anamwambia Abu Dharr. Abu Dharr lakini nini? Kamwendea yule mtu akainama pale miguu akamwambia kwamba maana yake ambebe juu juu kwa juu ile kutubia kwake. Kwa hivyo mtume baada ya hapo akaambia vipi? Akaambia hum ikhwanukum ja'alahu, hii ndio munasaba na maudhui yetu. Hawa watumwa ikhwanukum ja'alahum Allahu tahta aydikum fa'at'imuhum mimma ta'kulun walbisuhum mimma talbasun wala tukallifuhum ma yaghlibuhum fa in kallaftumuhum fa'inuhum. Hawa watumwa ni ndugu zenu hawa, Mwenyezi Mungu kawajalia kwamba wako chini yenu. Mfahamiana eh? Kwa hivyo walisheni kile ambacho mnakula nyinyi. Ndio huwa katika Uislamu, unaona? Sio mtumwa katika mambo ya kafiri. Mtumwa katika Uislamu mambo mengine kabisa, alishwe kile kile ambacho kama unakula wewe. Si kwamba wewe mfanyie kama ni mbwa au mnyama. Na mavazi wavisheni mnachovaa. Sio kama mtumwa avae ovyo ovyo, uende upige makanzu yako mazuri mazuri. Yeye avae ovyo. Kama wewe ukimwona nyumbani humjui kama huyu mtumwa. Na hii ndugu Waislamu inakuwa pia inaingia kwa hawa wafanyakazi wetu. Ndio nikwambia jana kwamba taamuli zetu na wafanyakazi bado si za Kiislamu. Na msiwalazimishe kazi ambazo kwamba hawaziwezi. Na ikiwa mtawapa kazi ngumu, Mtume anasema basi muwasaidie. Huu ndio nini? Ndio taamuli ya mtumwa katika Uislamu. Kwa hivyo mtumwa katika Uislamu kama anavyosema wenye nini ni domestic servants.
Watumwa ni wafanyakazi wa nyumbani, yani si kwamba mtumwa ikawa ni mtu kama mnyama kama uliokuwa umfanya unavyotaka. Halafu akazungumzia Mtume vile vile kuhusu nini? Kuhusu mfanyakazi wa nyumbani. Nini? Tuko katika rehema, eh? Tuko katika rehema, huruma, Uislamu na huruma. Akasema kwamba idha sanaa li ahadikum khadimuhu ta'ama thumma ja'ahu bihi wa qad waliya harrahu wa dukhanahu falyuq'idhu ma'ahu falyakul fa in kana at-ta'amu mashfuhan qalilan falyadha fi yadihi minhu ukla au uklatayn. Mtu mfanyakazi wako kwa kufanya chakula, basi anasema kuleni pamoja, kaa pamoja, mule pamoja. Umefahamu eh? Iko chakula ni kidogo, basi japo kidogo, japo tonge tonge mbili mchotee umpe, lakini si kwamba tena yeye akae na njaa au yeye awe ni mtu kama hayumo katika jamii ya binadamu. Nini yote nini? Masala ya huruma. Mtume anafundisha huruma na taamul pamoja na kutaamali na watu. Kuna hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu mtu ambaye kwamba anasema kwamba bainama rajulun yamshi bitariqin ishtadda alayhi al-atash fawajada bi'ran fanazala fiha fasharib thumma kharaja fa idha kalbun yalhath ya'kulu ath-thara min al-atash faqala ar-rajulu laqad balagha hadha al-kalb min al-atash mithlu alladhi kana balagha minni فنزل البئر فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفمه حتى رقي فسقى الكلب فشكر الله له فغفر فشكر الله له فغفر له. قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجره. قال في كل كبد رطبة أجر، في كل كبد أو في كل كبد، سامحني، في كل كبد ما تمسكين كبد، في كل كبد رطبة أجر. Mtu kaenda katika njia akakuta paka, akakuta kisima, akanywa maji pale kidogo, atoka nje anamaliza, anapanda juu, anamkuta mbwa kakaa, kiu imemshika naye anakula udongo kwa kiu. Yule mtu akasema, huyu mbwa naye kapata kiu kama mpaka mie, na yeye ni kiumbe. Kateremka kwenye kisima akachukua hufu. Hufu ni kama socks, viatu kama socks vyembamba. Akaenda akajaza maji, akashika kwa mdomo wake, akashika, alafu akapanda juu mpaka akampa yule mbwa akanywa. Mpaka naye yule mbwa akatosheka. Mwenyezi Mungu akayapokelea matendo yake hayo. Fashakara Allahu lahu faghafara lahu, ikawa ni sababu ya kupata maghfira. Wasahaba akamuuliza Mtume, kwani sisi hawa wanyama tunapata ujira tukafanyia wema? Mtume akamwambia kwamba kila mwenye ini bichi basi huyo unapata ujira ndani yake. Mwenye ini bichi, yani kila mwenye uhai, kiumbe mwenye uhai ukamfanyia hisani, basi wewe unapata ujira. Hivi ndivyo Uislamu ulivyo, kinyume na makafiri wanavyotaka kupakazia Uislamu dini ya kumwaga damu, Uislamu dini ya mambo tele. Kuna kule nchi za Latin America kule, unajua kule Ukristo mwingi. Brazil wanaambiwa kwamba hawa Waislamu hawa hawawezi kuishi siku moja mpaka asikie harufu ya damu. Na hawa na wengine huwa watu wa chuki namna hii yani. Kwa hivyo wakija huku Arabuni kuja kwanza na kuona kaa peke yao peke yao, wanaogopa yani. Hapo mbona baada ya kutaamala na watu mbona si tofauti na tunavyoambiwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, huruma katika Uislamu, wahurumieni kuanzia watoto wenu, wahurumieni watu wa mbali, wafanyakazi, maskini za Mungu. Hiyo ndio njia ya kupata rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallam, kuna hadithi ile ambayo kwamba alikuwa anasema mwenyewe kwamba alikuwa mimi nasali sala, lakini tena nikasikia sauti ya mtoto anasema inni la aqumu fi sala uridu an utawila fiha fa asma'u bukaa as-sabi fa atajawazu fi salati Karahatan an ashuqa ala ummihi. Nasikia sauti ya mtoto huko analia wakati nasali, basi sala anaipunguza. Kama alikuwa kakusudia soma Alif Lam Mim, anasoma qul wallah, anakwenda haraka haraka kwa mtoto wake, kwa mjukuu wake nani, ili asije kumpa tabu mama yake. Nini huruma? Huruma. Napenda kustopu hapa. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda kwenye masuala. Ikiwa kuna maswali utaandika hapo.